Naam, waligani ndugu mpenzi mtazamaji wa TRC Mzundu TV and NDC. Leo hii kama ambavyo nimekujuza, tupo hapa ndani ya viunga hivi vya shule ya sekondari St. WILBALDA, na lengo kubwa hasa lililotuleta hapa kuhudhuria mahafali ya 8 ya vijana wa form 4 ambao wanahitimu mwaka 2025. Ambatana nami sambamba nikupeleke ukaone vitu gani vimeandaliwa. Ni kuna mambo mengi mengi yameandaliwa hapa ndani ya shule hii ya sekondari St. WILBALDA. Kuna michezo mbalimbali, lakini kuna hotuba mbalimbali zitatolewa, kuna taarifa mbalimbali za shule zitatolewa hapa ndani ya viwanja hivi vya shule ya St. WILBALDA. Na nikupeleke moja kwa moja ndugu mpenzi mtazamaji wa TRC Mzundu TV kwenda kujionea na kupata burudani, lakini vile vile kuelimika. Kama ambavyo unajua TRC Mzundu TV ni kisima cha maarifa. Twende ukajionee.
Napenda kutoa historia fupi ya maisha yetu hapa shuleni tangu tulipoanza mwaka wa masomo 2022. Kidato cha kwanza tulianza tukiwa wanafunzi 99. Tulisafiri katika safari yetu bila hofu, lakini kutokana na sababu zisizoweza kuzuilika tumebaki wanafunzi 81 kama unavyotuona leo. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kukujulisha mafanikio yetu ya kitaaluma hapa shuleni. Tunamshukuru Mungu kwani katika safari ya miaka 4 tumeweza kupata mafanikio anuwai kitaaluma katika mitihani ya ndani na nje. Kwa mfano, katika mtihani wa taifa wa kidato cha pili 2023 tulikuwa na ufaulu ufuatao: daraja la kwanza division 1, daraja la pili division 2 na daraja la tatu division. Hatukuwa na daraja la tatu wala la nne wala daraja sifuri division 0. Ndugu mgeni rasmi, sambamba na matokeo ya kidato cha pili tulifanya pia mtihani wa utamilifu mock kidato cha nne na matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Wanafunzi 27 walipata daraja la kwanza division 1, wanafunzi 34 walipata daraja la pili division 2, wanafunzi 9 walipata daraja la tatu division 3. Ndugu mgeni rasmi, tunamshukuru Mungu kwa juhudi na majitoleo ya walimu wetu na wafanyakazi katika nyanja zote ambao kwa asilimia kubwa ndio wanaochangia mafanikio yetu kitaaluma. Tunaombea baraka za Mungu ili waweze kuendeleza juhudi hizo hata kwa wadogo zetu. Ndugu mgeni rasmi, mbali na mafanikio ya kitaaluma, yapo pia mafanikio mengine kama vile mashine ya kukoboa na kusaga nafaka, nyumba ya walinzi na geti, chumba na jiko la kuoka mikate, viwanja vya kudumu kwa ajili ya kuanika nguo kwa wavulana na wasichana, yani permanent hanging areas, nyumba ya wafanyakazi wasio walimu, ofisi ya walimu na madarasa mawili ambayo yatatumika kwa watahiniwa wa kidato cha 4 tu, Form 4 candidates class. Visima vitano ambapo vitatu kati ya hivyo ni vya maji ya mvua. Vile vile shule imeanza ujenzi wa bweni la wasichana. Shule imeweza kukarabati baadhi ya majengo pamoja na kutengeneza meza na viti vipya na imara, kuboreshwa kwa mazingira na miundombinu bora ya kusomea. Pia tuna miradi mingine kama vile ufugaji wa ng'ombe, kuku, uzalishaji wa mazao ya chakula na bustani za mboga ambavyo vyote hivi tunavitumia kama vyakula vyetu hapa shuleni. Tunaushukuru sana uongozi wa shule kwa kuona umuhimu wa miradi hii. Ndugu mgeni rasmi, penye mafanikio hapakosi changamoto. Shule yetu inakumbwa na changamoto mbalimbali kama vile uchakavu wa mabweni, ujenzi wa uzio kuzunguka shule, ujenzi wa bwalo la chakula lililopo karibu na jiko, kwani lililopo liko mbali na jiko na ni hatari kwa afya na usalama wa watoto. Bwalo lililopo linatumika kwa shughuli mbalimbali za mkusanyiko, assembly hall.
Kama vile sala, mitihani pamoja na mikutano mingine. Nyumba za walimu, jengo la utawala administration block, mashine ya kuchuja maji ambayo itagharimu takriban milioni 54, gari la shule, jengo la mkataba, viwanja vizuri vya michezo. Ni furaha yetu kwamba ujio wako na ushirikiano wa wazazi wetu wanaotupenda na kutujali mtafanikisha hili na hamtatuacha mikono mitupu, bali mtatusaidia kutatua changamoto hizi ili shule yetu iendelee kuwa mahali salama pa kujipatia elimu bora. Ndugu mgeni rasmi, sisi wanafunzi wa kidato cha 4 mwaka 2025 tunaahidi kwamba mwaka huu tutakuwa na matokeo mazuri sana kushinda miaka yote iliyopita, kwani tumejiandaa vizuri sana tukiwa na sera isemayo safari ya mafanikio huanza na bidii. Division 1 ya point 7 inawezekana.
Makofi mengi sana jamani. Asante.
Mwisho, tunakuombea baraka tele na neema za Mungu katika majukumu yako. Mungu akubariki sana kwa majitoleo yako na ukarimu wako kwa shule yetu ya sekondari St. Wilbalda. Ni sisi wanafunzi na watoto wako wa kidato cha 4 2025. Asanteni sana.
Makofi mengi.
Nikiripoti tokea hapa ndani ya viunga hivi vya shule ya sekondari St. Wilbalda iliyoko kata ya Kabukunje, halmashauri ya wilaya ya Handeni, mimi Chisco wa TRC Mzundu TV, Handeni DC.